Tumerudi Masai, mada ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa leo inasema hivi: mswada wa takwimu una maana gani kwa nchi?
Lazima tujue una maana gani kwa wananchi wa Tanzania.
Ndio.
Kwani katika bunge la 19 serikali ilipeleka miswada mitano. Serikali ilipeleka miswada mitano. Na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya Tanzania kwa serikali kupeleka miswada mitano.
Ndio.
Na moja ya miswada hii mitano ilikuwepo mswada gani?
Ilikuwa mswada huu wa takwimu. Ndio.
Mswada wa sheria ya takwimu wa mwaka 2013. Sasa nyinyi mnaelewa nini kuhusu mswada wa takwimu wa mwaka 2013? Kaka, unaweza kuniambia?
Kwa uelewa wangu mimi mswada wa takwimu 2013 unahusu kwamba ni ule udhibiti wa takwimu ambao mhusika mkuu wa kutoa takwimu atakuwa ni serikali na sio chombo kingine tofauti na serikali.
Yaani kama serikali yenyewe kama yenyewe yani inatakiwa iwe na chombo yani kama kimoja yani tufanye iwe yenyewe yani kama kwa mfano kusio na vyombo vya habari kama hivi kwamba kuna labda tunapata labda habari kupitia magazeti au kupitia waandishi wa habari. Yaani inatakiwa kuwa na chombo kama yani chenyewe kama chenyewe serikali tu yani.
Basi sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada. Tumerudi, watu wengine wameshuka. Dada, unaweza kunieleza nini maana ya mswada mwaka 2013 wa sheria ya takwimu?
Yaani ni kwamba kama serikali inataka kuweka limitation ya maamuzi yenyewe kama yenyewe, kwamba yenyewe ndio itakuwa inatoa maamuzi kwamba kitu fulani na kitu fulani kinahitajika kuwekwa wazi kwenye jamii, au kitu chombo fulani na chombo fulani ndio vinahitajika kufanya kazi fulani kwenye jamii.
Majadiliano bado tunaendelea nayo, lakini sasa hivi ni muda ule wa zamandani. Kwa hiyo twendeni kwenye zamandani.
Mswada wa takwimu ni mswada ambao umepitishwa na Bunge la 19 na kama inavyofahamika, lakini mswada huu unakuja kufuta sheria ya takwimu ambayo mswada huu unataka ukiwa sheria kama rais akisaini, utaanzisha Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Bodi ya Takwimu na kuweza kufanya kwamba Tanzania kuwepo kuna, kwa lugha rahisi naweza kusema kwamba kuwepo kuna chombo ambacho kinasimamia takwimu zote zinazotolewa, ziwe zinatolewa na vyombo vya serikali, mtu binafsi au serikali yenyewe. Kwa hiyo itakuwa inasimamia kwa ujumla. Kwa upande wangu mimi ninavyoona, faida zingekuwepo kama mswada ungekuwepo mzuri, kwa sababu ingesaidia watu wasipate zile takwimu za uongo zinazopikwa. Tunafahamu kwamba watu wengi wanaenda wanajitengenezea takwimu za uongo. Hata wanafunzi wa vyuo vikuu wanaenda wanajitengenezea tu dissertation vyao wanaibaiba. Haitokei tu vyuo peke yake. Hata kwenye mataasisi makubwa wakati mwingine wanakuwa hawatoi takwimu ambazo ni nzuri na zinaweza zikaonyesha angalau makadirio ya hali halisi. Lakini kwa sababu ina matatizo makubwa na inazuia uhuru wa vyombo vya habari na inafanya kuwepo kuna chombo kimoja ambacho ndo kinafuatilia hizi takwimu na kuhakikisha kwamba nini kinamfikia mwananchi wa kawaida, itamfanya mwananchi wa kawaida awepo anakosa taarifa mbalimbali zinazomhusu yeye za kitakwimu. Kwa mfano, kama mwananchi anatakiwa afahamu hali ya afya nchini ikoje, hali ya elimu ikoje. Kwa hiyo mashirika kama Haki Elimu wapi yatakosa uhuru wa kutoa zile taarifa zao kutokana na tafiti wanazozifanya. Mbali na hapo, tutakosa taarifa ambazo zinasaidia maendeleo ya nchi. Mtazamo wetu umekuwa ni kwamba mswada huu haufai, na ndio maana tumefika hadi hatua ya kumuomba Mheshimiwa Rais, na tunazidi kumuomba na kumsisitizia kwamba mswada huu haufai na sio mzuri kwa taifa, kwa maendeleo ya taifa. Mbali na huu mswada, tunafahamu mswada mwingine uliopitishwa ni mswada wa makosa ya mtandao. Hii miswada yote miwili ina kitu kimoja ambacho kiko sawa, na chenyewe ni uvunjifu wa haki muhimu ya binadamu. Vinavunja uhuru wa mawasiliano, uhuru wa vyombo vya habari na inavunja uhuru wa kupata habari.
Baada ya zamandani hiyo, natumaini kwamba wajumbe wangu kwa siku ya leo mmeangalia, na naona wengi mlikuwepo mnaangalia kwa makini. Dada kule nyuma, umepata nini kuhusu hii zamandani?
Kwa mpango huo itakuwa haiwezekani kwa kweli, kwa sababu vitu vingi tutakuwa tunavikosa kama alivyotoa maelezo huyo dada.
Kwa nini?
Kwa nyakati tulizokuwa nazo, nadhani ni nyakati za utandawazi, na Hili swala nataka kulipitisha kwa sisi wa Tanzania kwanza litatuathiri kwa sababu kwanza tushazoea sasa hivi serikali yenye uwazi, ukweli na uhuru wa vyombo vya habari. Sasa iweje hapa mbele tena tubadilishiwe tena system nyingine ambao Watanzania hatujaizoea? Huoni kwamba kuna tofauti nyingine wataanza kutuletea wananchi ambazo hatujazizoea? Tofauti hizo tushazoea sasa hivi. Kuna uhuru wa vyombo vya habari, kuna uhuru hapana.
Tutazoea tu,
Kwa sababu asilimia kubwa sasa hivi baada tu ya kuja teknolojia ya televisheni, wengi tumejikita katika kuangalia. Mimi kwa mfano kama saizi nikitoka kazini, taarifa ya habari saa 2, natarajia nitapata kitu ambacho mimi kitaibua hisia zangu, kitu ambacho mimi sikukifahamu kwa wakati huo nitakifahamu. Sasa wakisema kwamba serikali peke yake ndio itoe takwimu, itakuwa sio vizuri.
lakini mnakuwaga mna uhakika na hizi takwimu, kwa sababu utakuta hata kwenye hizo runinga mnazoongelea utakuta sehemu hii wanaongelea takwimu hii, upande ule wanaongelea takwimu hiyo.
Taifa.
Mna uhakika gani sasa kama ni hapa hawa wanasema sawa, wale wanasema sawa? Mna uhakika gani?
Unajua, mimi sirudi hapo kwenye uhakika gani. Mimi narudi kwenye ile pointi ya msingi kwamba ikiwa kama serikali ndio itakuwa imebeba jukumu hilo peke yake, au kama serikali ndio chombo kitakachokuwa kimesimamia jambo hilo peke yake, tayari kwamba Tanzania hii ambayo tumeingia kwenye utandawazi sasa, tutakuwa kama tumestop mbele kuendelea kupata zile habari zile ambazo zilikuwa za msingi kutoka sehemu tofauti tofauti. Issue ni kwamba mimi ninavyozipokea sasa ili kuzithaminisha, mimi si mwanadamu na kwamba na ufahamu na uelewa. Nitapokuwa nimezipokea sasa ili kuzichambua na kuzijua kwamba hizi ndio na hizi ndio sio. Okay, inawezekana ikawa kweli kwamba kuiachia huru kukawa kuna mkanganyo juu ya hayo. Lakini sasa unavyokuwa unaliachia wazi zaidi kwamba tuichukulie kwamba serikali ni familia kwa mfano huo sasa, si ndio? Tuchukulie kwamba serikali ni familia. Utakapokuwa umetoa kwamba amri kwamba katika familia tu msemaji awe ni baba kwa jambo lolote, mtu mwingine akija asiongelee chochote, ina maana hata akipita mtu akiuliza mtoto kaungua na nini, ni mpaka baba aje aseme kwamba aliunguzwa na mama na chai. Umeshaona? Sasa uone kwamba hapo inaleta shida, lakini sasa unavyoweka vile vitu wazi sasa, si ndio? Kwamba habari zile zinapokelewa kwamba aliunguzwa na mama na chai, lakini sasa inakuja kwenye issue ya pili, je, katika mazingira gani? Ndio visu kwa kwamba watu ndio watapambanua kwa mtindo huo. Lakini huwezi kuwa fixed kwa namna hiyo. Ni shida.
Okay, kabla tujaendelea ngoja tushushe watu alafu tukirudi tutaendelea na mada. Watu wameshuka na tunaendelea na mada, manake naona kwamba Watanzania leo wajumbe wetu wana nani.
Bwana Mukari,
Kwa mujibu wa mswada huu wa mwaka 2015 unasema kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu ndio itakuwa na mamlaka ya kutoa hizi takwimu. Yenyewe tu ndio itakuwa na mamlaka ya kutoa hizi takwimu. Sasa hii inaashiria nini kwenu nyinyi wananchi? Kwamba chombo kimoja tu ndio kitakachokuwa na mamlaka kisheria kutoa takwimu.
Kwanza tutakuwa hatuzipati kwa muda maalum.
Kwa nini unasema hatuzipati kwa muda maalum?
Hicho chombo hiyo nani hiyo ofisi ya serikali itakuwa imezidiwa kwanza. Kwa hiyo wakiwepo mfano waandishi wa habari, vyombo vya habari hivi, magazeti, tunakuwa tunavipata kwa muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo tukisema tutegemee tu hiyo ofisi ya serikali, tunakuwa tutapoteza vitu vingi. Na vitu vingi tutakuwa hatuvijui kwa muda ambao unatakiwa.
kwa upande wa faida za hiyo nani huo mswada wa sheria ya takwimu, faida zake labda ni nini endapo kama utapitishwa, mheshimiwa?
Faida zake kwa upande wangu naweza kusema kwamba masuala ya kiusalama. Katika masuala ya kiusalama tunasema kwamba itakuwa inawapa limitation au watoaji wa taarifa, kwamba sio kila mtu tu anaibuka tu anatoa taarifa. Kunakuwa na watu special, watu maalum.
Kutakuwa hamna chumvi zinaongezeka, yani taarifa zitakuja accurate, tofauti kukiwa na magazeti manini, ndio hivyo yani.
Okay. Sasa pia kwamba huu mswada unasema kwamba hawa wakala wanamaanisha kwamba kwa mujibu wa sheria, wakala anamaanisha kwamba taasisi za watu binafsi ambazo wanafanya utafiti kama vile Twaweza, kama vile NIMR na wengine Haki ya Elimu, kuna wengi taasisi nyingi wanasema anasema kwamba na nyingine maana ardhi umenani na nyingine
Taasisi haki ya ardhi yani kuna ziko nyingi tu inajazana tope.
Anasema kwamba hizi zote hawa wakala wote lazima wapitie katika ofisi hii, lazima wapitie katika ofisi hii ya taifa. Nyinyi mna mtazamo gani?
Sasa nikija Ikisema itolewe sehemu moja, na wakati tunajua kabisa kwamba changamoto zozote au za kukosoa serikali hatuwezi kuzipata kama serikali imekosolewa.
Imagine unaweza kujizungumzia kweli? Wewe ukajizungumzia kwamba mimi kweli hapa
Nilifanya hivi, nimekosea jambo hili.
nimekosea jambo hili na kwa hiyo ndugu wananchi naomba mnisamehe, lakini nitaendelea kuwapa taarifa jinsi gani ambavyo nitakavyoendelea kujirekebisha, na kesho ukaendelea kujitolea taarifa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa issue ni kwamba unapokuwa na tuite ule wingi, kuna kuwepo sasa mimi kwamba natambua ya kwako na wewe unatambua ya kwangu, kwamba tunawapa watu taarifa ambazo zinazokuhusu wewe, mapungufu yako, na wewe unawapa zinazohusu mapungufu yangu. Mazuri yangu na mazuri yako ndio yanawafikia watu kwa urahisi.
Sasa kukiwa hakuna vyombo vingine vya kutoa habari kama alivyoongea kaka pale, ni kwamba wananchi hatutaelewa nini kinachoendelea, kwa sababu serikali kama serikali yenyewe haitaweza kujisema kwamba mimi nimefanya hiki na hiki na hiki kwa lipi.
Sheria kweli iwepo, lakini isibane sana mpaka vyombo vya habari vikakosa kuna nini, yani kuwa na uhuru wa kutoa takwimu hata kama wasipopitia kule.
Walitakiwa kwanza wajadiliane na wadau. Hawawezi kusema waite wananchi wote waongee nao, lakini sisi tungewakilishwa na baadhi ya watu ambao wale nadhani kwa mtazamo wangu wangefanya kitu ambacho ni sahihi.
Kwa mfano, unaweza ukakumbukia kwamba ziko taarifa tulizipata on the spot, kwamba Masai sasa anaongea na wewe, tunapata on the spot ya papo kwa papo. Wako walioita milioni 10 hela ya mboga, wengine nyoka makengeza, wengine kila mfuko umejaa pesa. Umeshaona vitu kama vile tayari unavipata on the spot kwamba ni kweli vimefanyika kwa msingi huo. Lakini sasa okay, kwenye WhatsApp, kwenye Instagram na nini na vitu kama hivyo, si ndio?
Kwenye WhatsApp.
Lakini tayari taarifa zimeshamfikia mwananchi nini moja kwa moja. Tunajua huyu ameita milioni 10 hela ya mboga, amenunua zizi la ng'ombe au analisha kijiji. Why? Watu wanajiuliza vitu vya namna hiyo na vingine wanajenga misingi mingine mingine. Sasa pointi ya msingi sasa ni kwamba wao waangalie, serikali ilitizame upya ili ione kwamba jinsi gani ya kukaa na wadau haya mashirika ambayo ni shirikishi.
Wajadili, waangalie ule mswada inakuwaje. Yaani waridhiane kwamba kama tunaupitisha kwa mtindo upi na unambana nani au umbani nani. Yaani haki itendeke. Sio kwamba labda wabane tu vyombo vya habari mpaka iachie serikali au ibane serikali iachie labda taasisi zingine. Inakuwa sio fair.
Natumaini kwamba mmeyasikia majadiliano ya kwetu ya leo na mmewasikia wajumbe wetu wakiongea. Wameongea mambo mengi, lakini mwisho nao wamekuja wamesema kwamba inabidi tena bunge na wadau au wakala wakae chini na wajadiliane ili waje katika mwafaka kwamba wanakubaliana, sio mambo ambayo yako sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo wakae chini na wakubaliane.
Ndio. Na kama unataka kuendelea kutoa hoja, tembelea ukurasa wetu wa Facebook Just Now Now, uone mambo pale vile watu wanatoa comment pale. Utacheka wewe.
Twendeni kwenye break basi. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.